Serikali imetangaza nafasi za ajira za makarani na wasimamizi wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Ofisi ya Taifa ya Takwimu imejitokeza hadharani na kukanusha taarifa hiyo, huku ikisisitiza kuwa haijatangaza nafasi zozote za ajira. Mwanahabari wetu Michael Msilo na taarifa zaidi.
Mtakwimu mkuu wa serikali Dr. Albina Chuwa ametoa tamko hilo jijini Dodoma, ambapo amesema tayari Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS imekwisha toa taarifa kwa mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA kuhusu tovuti ambayo imekuwa ikiwalaghai wa Tanzania kwa kutumia kivuli cha serikali.
Ofisi hizi mbili za takwimu, napenda kuwafahamisha wananchi wote kuwa serikali haijaanzisha tovuti rasmi ya sensa, hivyo tovuti ya www.sensatanzania.com si rasmi, hivyo haitambuliki na serikali.
Aidha, Dr. Chuwa amesisitiza kuwa ofisi ya mtakwimu mkuu Tanzania bara na ile ya mtakwimu mkuu Zanzibar zitatangaza nafasi za ajira hizo muda utakapofika kupitia tovuti rasmi za ofisi hizo, na maombi hayo hayatokuwa na malipo.
Kazi ya kuwapata watumishi hao wa sensa itasimamiwa na kamati za sensa za mikoa ambazo wenyeviti wake ni wakuu wa mikoa yote.